Neema nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yapasa kumshukuru, lau tungekuwa tunaenda na mizigo ya madhambi aliyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwafanya makosa usiku na mchana, basi sisi tungekuwa na motoni, lakini ametuletea tauba. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema watubu ila Allahi jami'an, hakusema ayuha almudhnibun, ayuha almu'minun, enyi watu waumini mutubie, nimewapatia raba, mukiona mumekosa futafuta kile kitabu kije vizuri, usiende na mzigo, ilhali Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia inua mikono yako, simama ulie, tubia kwangu, niko tayari, si tu yale madhambi nikufutie. Ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, niyachukue yale madhambi niyabadilishe nikufanyie mazuri. Bora tu uwe ni mkweli kwamba umerejea kwangu, umejuta, umejirakibisha, usiende na mzigo kama huyo, ilhali Mola wa inni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ghaffaru liman taba wa amana wa amila, anasamehe Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waeleze hawa waja wangu. Hasa neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule tunapoteleza, kule tunapofuata njia ya shetani ambayo haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, akwambia rejea, rejea, siku hivyo mimi nakupenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, si hakusema ataibin, wenye kutubia, wenye kurejea rejea kila mara. Umekosa, kimbia kwa Allah, yuampenda Mola jalla jalalu.